Ni wapangaji hapa jirani, tukio lilipotokea ilikuwa mida ya saa 6:30, saa 6:30 mchana. Tulikuwa tumetoka nje, mtu akaja kutuita akasema kwa watoto wamemuona mtoto yuko chini ya mtaro. Tukafika yuko chini ya mtaro, tukakuta mtoto mzima kabisa mdogo, ndakana mtoto kujifungua sasa hivi, hajakata hata kitovu, yupo kuna kondo liko pembeni, mtoto mdogo wa kiume. Kamchukua mtu msamaria mwema alikuwa anapita, akamchukua akatupa kitenge tukamfunika. Majirani hapo pembeni, majirani zetu hao wenye nakaa nao wakamchukua, tukamviringisha vitenge tukamfunga. Mama mmoja akajitolea akakimbia akampeleka hospitali.
Kwa kweli tukio hili limetusikitisha sana. Niliumia sana kama mwanamke. Tunahangaika kutafuta watoto, wengine wanatupa. Kama mnavyoona huko chini ni kuchafu, amemtupa yupo uchi kabisa. Ilikuwa saa 6 mchana.
Nilipita eneo hili hapa nikakuta wakina mama amebeba katoto kachanga. Kuwaulizia wakasema huyu mtoto tumemuokota alikuwa ametupwa hapa. Lakini baada yao nikakuta hapo wanahangaika wanaulizana kwamba huyu mtoto tumpeleke kwa balozi, wengine wakasema tumpeleke polisi. Ndio mimi nikasema jamani, huyu mtoto kwa kuwa amepigwa sana na baridi, tukianza kuhangaika tutamuua. Kwa kama kuna mtu tu anajiamini yeye kama yeye anaweza kanipakatia huyu mtoto tumpeleke hospitalini, naomba tumpeleke kwanza hospitalini ndio taratibu zingine zifuate. Kweli kuna mama alijitokeza akampakata yule mtoto, tukakimbia naye mpaka hospitalini.
Kuna tukio ambalo tulikuta jana hapa limetokea. Akina mama hao ambao walikuwa karibu walisogea kwenye tukio kuangalia, wakakuta ni mtoto. Ninapofika hapa nikakuta wamechukua hatua za awali kumpeleka mtoto hospitalini. Lakini bahati nzuri huyu jirani akatuambia kwamba ni mfanyakazi wake ambaye alikuwepo hapa ndiye ambaye alitupa huyo mtoto. Na kwa wengine nawaasa kwamba wasije wakafanya tukio la namna hili, Mungu halipendi hata kidogo. Ni bora ukaongea tukakuchangia ili hili swala tulishughulikie.
Saa 6 mchana tulimpokea mtoto mchanga jinsia ya kiume ambaye alikuwa na kilo 2.3 kilograms kutoka kwa msamaria mwema ambaye ni afisa usafirishaji bodaboda wa kituo cha Mpemba. Wakati tunampokea mtoto alikuwa katika hali ya matope na damu zimechanganyikana, lakini pia hali ya mtoto ilikuwa si nzuri kwa sababu alikuwa anapumua kwa shida. Tulianza kumpatia matibabu ya awali tuliyompatia, na pia tulimpatia matibabu ya moja kwa moja na kumtunza katika chumba cha uangalizi cha watoto wachanga kilichopo katika hiyo hospitali ya mji Tunduma. Tuliendelea na matibabu kumpambania uhai wake, ambaye wahudumu wa afya kiongozwa na jopo la madaktari waliendelea kupambania hali ya mtoto kwa sababu alikuwa anaendelea kupumua kwa shida. Kwa bahati mbaya mtoto alikuwa ametutoka. Ndio tupo na mchakato wa kuwasiliana na polisi kuona namna gani mwili wa huyu mtoto utaenda kuhifadhi. Kwa ni hospitali pamoja na polisi tunashirikiana kuona namna gani ya kuweza kuhifadhi mwili wa huyu mtoto mchanga.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.